Karibu tena msikilizaji na mfuatiliaji wa simulizi nzuri na kali. Hii ni sehemu ya 10 ya simulizi nzuri ya Washa Taa. Kulikucha huku John akiwa anatakiwa kurudi kazini. Hapo ndipo Helen alipoamua maamuzi magumu. Aliwaambia wazazi wake yeye anataka kuondoka na mume wake. Licha ya kushauriwa sana, lakini uamuzi wake ulikuwa ni kuondoka na John. Alienda mbali zaidi na kutishia kuyakatisha maisha yake endapo tu kama John ataondoka na kumwacha Da. Wazazi hawakuwa na namna. Waliwaruhusu, mtihani ukabaki kwa John, akijiuliza anaenda kuishije na Helen ili hali kwamba ameshaanza mahusiano na Salma. Hapo palikuwa patamu. Alikubali kinyonge. Helen akapaki vitu vyake. Wakaondoka wote, japo John alikuwa na mtihani. Taarifa za kutokuwa na mimba kama zilimchanganya sana Rita. Hakikulika wala kusomeka. Mawazo yake yalikuwa kwa John tu. Kitendo cha kutomuona Helen chuoni kilimchanganya zaidi. Akaanza kufanya upelelezi na kugundua kwamba ameondoka na John Morogoro na wanaishi kama mtu na mume wake. Helen, umetafuta vita na mimi na kuambia hautakuwa salama. Aliongea akiwa chumbani kwake, amejilaza macho yakiwa juu. Hakuwa na utayari kuliacha penzi la John limponyoke. Aliona kabisa Helen ameingilia kati penzi lake. Alishazunguka hospitali kadhaa akapima ili kujiaminisha kama kweli hana mimba au anayo, lakini hakuonekana hata kuwa na kijusi tumboni. Huyu kaniroga tu huyu ili awe na John. Sasa tutaonyeshana, afe kipa afe beki, hapa mpira lazima utinge wavuni, lazima John arudi kwangu. Kibaya kilichomuumiza ni vile John hapokei wala kujibu meseji zake, na kuna muda alipiga akapokea Helen na kumtukana sana. Aliamua kugeuza ile kuwa vita kali ya chini chini. Baada ya kuona mambo hayaendi, aliamua kwenda kwa mganga. Unataka nikufanyie nini? Nataka mwanaume arudi kwangu na mkewe mimba itoke. Usijali, hapa umefika. Tuanze na nini hapa? Mimba, sababu ndio inawaweka pamoja. Nadhani ni jambo la leo tu, kesho hatakuwa na mimba. Asante sana bibi. Mahudhurio ya Rita kwenye vilinge yalizidi mahudhurio yake darasani. Alizunguka huku na kule kuhakikisha kwamba anampata John na mimba ya Helen inatoka. Kuna wakati hata yeye alijiona kabisa amebadilika na kuwa na roho ya kinyama. Ungemwona jinsi alivyokuwa ananuia maneno mabaya, usingeamini kwamba ni Rita yule aliyekuwa na ushoga mkubwa na Helen. Mapenzi yaliingia kati yao na kuvunja kabisa urafiki wao ambao ulidumu kwa miaka mingi. Aligeuka kuwa adui mkubwa sana. Walimwengu walisema asiye na wake ana Mungu, basi huwezi amini. Na mabomu yote yaliyorushwa Helen alipita tu. Japo kuna muda mambo yale ya Kiswahili yalimtingisha kidogo na kumpa vihoma vya hapa na pale, lakini mimba iliendelea kukua kama kawaida. Mganga, mbona sioni wala sisikii chochote jamani? Rita aliamua kuuliza baada ya kuona ametumia pesa nyingi lakini hasikii habari mbaya kwa Helen. Binti yangu, ukiweza fanya mambo mengine. Yule binti analindwa na mizimu mikali ya mababu zake. Nenda sehemu yoyote utaambiwa hivyo hivyo. Na ukienda kichwa kichwa unapotea wewe na yeye anabaki. Mimi nimejaribu lakini nimeshindwa. Hiyo haikumfanya Rita akate tamaa. Alichotaka ni kumrudisha John wake. Mambo yalibadilika sana. Hakumpata tena John kwenye simu. Hakujua kama amebadilisha simu ama amezuia simu zake. Baada ya kuzunguka vilingeni bila mafanikio, akaona isiwe kesi. Akaamua maamuzi magumu. Aliiba kadi ya benki ya baba yake akaenda kuchukua milioni 20, kisha akafunga safari mpaka Morogoro kumtafuta njiwa wake. Mapenzi yalimshika pabaya Rita. Hakuwa tayari kabisa kuona anampoteza John kirahisi namna ile. Wakiwa safarini, John alionekana kuwa na mawazo mengi sana. Aliwaza ataenda kumwambia nini Salma kule nyumbani kwao. Mwanamke ambaye amempa bikra yake aliyoitunza kwa miaka mingi sana. Alijua kabisa moto unaweza ukawaka tena na sio mdogo. Kwa upande wa Helen hakuamini kabisa kama anaenda kuishi na John kama mumewe, japo hawakufunga ndoa bado. Uso wake ulipambwa na tabasamu pana. Mume wangu, mbona uko kimya sana? Unawaza nini mpenzi?
Niko sawa. Nawaza tu masuala ya kazi. Zitakuwa zimerundikana sana huko. Usijali mpenzi wangu, zingine nitakusaidia. Mida ya saa 9 waliingia Morogoro. Muda huo tayari alishampigia dereva wao akaja kuwachukua mpaka nyumbani. Kulikuwa na ukimya mkubwa sana. Akajua tu kwamba Salma yuko kazini na atarudi jioni. Alimpeleka chumbani Helen akamwacha nyumbani akaondoka kuelekea kazini. Lengo lilikuwa moja tu, kwenda kumpanga na kumweka sawa Salma ili yasije kutokea mengine yasiyotarajiwa. Alijua kabisa kwamba itakuwa ni kazi ngumu kumshawishi, lakini alijipa moyo. Alifika na kupokelewa huku wafanyakazi wakionekana kumisi uwepo wake. Moja kwa moja aliingia ofisini kwa Salma, lakini alikuta patupu. Alijua labda ametoka na kwenda kufanya maamuzi mengine. Akatoka na kuingia ofisini kwake na kukutana na lundo la mafaili. Akajaribu kuyapitia, lakini akili yake haikuwa sawa. Ilikuwa ni lazima ampate Salma siku ile kabla hawajakutana nyumbani ili kuepusha mambo mengine yasije yakatokea. Kila muda aliingia ofisini kwa Salma lakini hakumuona. Uzalendo ukamshinda, akaamua kuuliza, hivi bosi yuko wapi? Hajatokea kabisa hapa, hata jana aliondoka mapema sana na hakuaga mtu yoyote. Huwa ni tabia zake ama? Hapana, sina kumbukumbu kama aliwahi kufanya hivyo kabla. John aliingia ofisini kwake. Tai ilikuwa nzito shingoni, akailegeza kwanza. Hakujua kwa nini Salma hajaingia kazini na yuko wapi. Hakujua kwa nini Salma hajaingia kazini. Hakujua yuko wapi na kwa nini simu yake haipatikani. Akiwa anawaza, simu yake iliita. Ilikuwa ni namba ya baba yake, akapokea na kuweka sikioni. Vipi, mmefika salama? Ndiyo mzee. Oh, sawa. Sasa kuna tatizo kidogo. Salma amenipigia simu hapa, ameamua kuacha kazi, kwa hiyo ile ameacha kazi? Ndiyo. Salma ameacha kazi? Nisikilize sasa, mbona una paniki sana? Ndiyo, ameacha kazi. Kesho nitatoa maagizo, bodi ikae na nitatuma barua ya kuidhinisha kwamba wewe unashika nafasi yake. Sasa kila kitu kitakuwa chini yako na kutegemea sana, usiniangushe. Sawa. Simu ilikatika, lakini mawazo ya John yalikuwa kwa Salma na sio nafasi ya uongozi aliyopewa. Alijua fika kabisa bado kampuni inamhitaji sana Salma. Alijaribu kupiga simu, haikupatikana. Alijaribu mara nyingi, mwisho ikaita, lakini ikapokelewa. Alisimama na kufunga mlango wa ofisi yake. Hello Salma, vipi? Safi. Itika yake ilionyesha kabisa hayuko sawa. Salma, una nini? Kwa nini umeacha kazi? John, niache, siko sawa. Basi niambie uko wapi ili nije nikuone tuongee. Huwezi kuniona na hautoniona maisha yako yote John. Unamaanisha nini? Namaanisha siwezi kuonana na mtu ambaye ametembea na dada yangu akanifanya na mimi. Salma, nini? Tip tip tip. Mara simu ilikatika. John alitamani kuiachia simu. Kauli ya Salma ilimchosha sana. Hakujua kwa nini Juliana amesema habari zile. Alipatwa na kigumizi na kujikuta na kosa la kuongea. Salma akamkatia na simu kabisa. Ah, afadhali ilikuwepo sababu sasa alijua fika kwamba Helen atakuwa salama. Lakini kitendo cha Salma kujua kwamba kabla yake alifanya mapenzi na dada yake kilimuumiza sana hata yeye. Ah, hizi nyege mbaya sana hizi. Ila alinivulia mwenyewe. Mi rijali bwana, sasa ningefanyaje pale? John alijipa moyo akiamini kabisa yote yale yalitokea. Wa kulaumiwa ni Salma sababu alijiingiza mwenyewe kwenye mtego wake. Siku hiyo alitoka mapema ofisini akarudi nyumbani. Alipofika tu aliingia chumbani kwa Salma. Alikuta vitu vyote vipo kasoro Salma tu ndo hayupo. Kitanda kilikuwepo na vingine vyote, lakini nguo na makorokoro yake aliyaondoa na kuondoka nayo. Ah, kumbe kweli kaondoka bwana. Mpaka hapo aliamini kabisa kwamba Salma ameondoka. Alikaa kitandani akaamua kupiga namba yake, lakini haikupatikana. Wanasema ni rahisi kumpoteza mpenzi lakini sio rafiki.
Kama Salma na John wangeamua kusimama katika urafiki, hayo yote yasingetokea. Ah, haya kataka mwenyewe bwana. Mtu anakuvutia chumbani, anafunga mlango, halafu anavua nguo. Ah, hivi kweli jamani? Hata nyie wasomaji, msiwe mnanilaumu, mambo mengine bwana wanayataka wenyewe. Salma alikuwa hotelini na dada yake. Machozi yaliufunika uso wake. Alijihisi aibu sana kushia bakora na dada yake wa damu. Hata Juliana naye hakuwa sawa. Alishafanya ufuska wa kila aina, lakini lile jambo lilivuka mipaka yake. Alijilaumu sana na kujuta kumjua John. Usilie Salma, lakini hatukujua, alisema Juliana huku anambembeleza mdogo wake. Lakini dada, haya yote umeyataka wewe. Siku ile ulipokuja ofisini ukaniambia kwamba eti John amesema kwamba natembea naye, ungeniambia kwamba nini kilitokea. Unamaanisha nini? Mimi nilikuwa bado sijatembea naye, na uliponiambia vile ndo nikaenda kufanya naye kweli. Eh? Ina maana hamkuwa na mahusiano? Ndiyo, ungeniambia mna mahusiano, mimi nisingefanya naye mapenzi. Mimi naumia mno dada. Ah. Usilie mdogo wangu, imeshatokea. Humjui John vizuri. John ni mnyama yule, ana tabia mbovu hatari. Juliana aliamua kumsimulia jinsi alivyojikuta kaingia kwenye penzi la John bila kutegemea. Hakuficha, alielezea kila kitu kuhusu tabia za John kuvamia watu usiku. Kumbe John yuko hivyo? Ndiyo. Na mimi ninachokuomba urudi kazini. Siwezi, nimeshaamua, nimeshamtaarifu na mkurugenzi kwamba ninaacha kazi. Basi sawa, usijali. Nitakufundisha biashara, tutasafiri wote. Kwanza kuajiriwa sio mpango bora. Ingekuwa kampuni yako sawa. Halafu umesema kwamba mwenye kampuni anaitwa nani? Mlale. Ha. Sasa mbona huyo ni baba yake na John? We, ina maana ile kampuni ni ya baba yake? Ndio hivyo sasa nakwambia. Makubwa. Baada ya kuona mambo ya waganga hayafui dafu kwa Helen, aliamua kumfungia safari. Rita alifikia hotelini, na kwa kuwa jina la kampuni alikuwa nalo, ilikuwa rahisi kwake kujua Helen na John wanaishi wapi. Alipojua tu akaamua kutafuta genge la vijana watukutu, akawalipa ili waende wakavamie nyumbani kwa John na wampige sana mke wake. Aliwaambia kwamba wampige tumboni ili mimba yake itoke. Huwezi kuamini kama ni Rita amegeuka na kuwa na roho mbaya kiasi kile, tena kwa rafiki yake wa utotoni. Kwa hiyo mmesema shilingi ngapi? Ah, sisi ukitupa milioni tu, hiyo kazi ndogo sana kwetu. Wale mateja walilipwa pesa zao, wakapanga mipango yao tayari kwenda kufanya unyama. Walilipwa kwa ajili ya kazi hiyo. Mpango wao ulikuwa mchana, muda ambao John hayupo. Baada ya kupata uhakika kabisa John ameondoka, ambayo si rahisi kujua kama kuna shida kwa jirani, sababu zilikuwa ni nyumba za kitajiri, kila mtu alikuwa ndani kwenye gari lake. Walimkuta Helen sebleni anaangalia television, hana habari. Mshtuko aliopata haukuwa wa kawaida. Mmoja aliwahi kumziba mdomo asipige kelele, mwingine akaanza kumshughulikia. Walimpiga sana tumboni. Jamani, mnaniua, mimi nimekosa nini? Machozi ya samaki huwa yanaenda na maji. Sauti ya kilio ya Helen ilikuwa kama wimbo mzuri masikioni mwa wapuuzi wale. Waliendelea kumpiga mpaka wakahakikisha kwamba hajiwezi tena. Walipomaliza wakabeba televisheni wakaondoka nayo na kumwacha Helen anaugulia maumivu makali ya tumbo. Alijikokota na kujivuta mpaka ilipo simu yake, akaichukua na kuipiga namba ya mumewe, lakini haikupokelewa. Akapiga tena na tena, lakini bado haikupokelewa. Nguvu ziliendelea kumwisha na kujikuta hawezi tena. Macho yake yakaanza kupoteza nuru. Simu yake ikamponyoka, akapoteza fahamu. Siku hiyo John alikuwa bize sana ofisini. Kampuni ilikuwa mikononi mwake na alichotaka ni kuona inafanikiwa zaidi. Alikuwa anafanya kazi kuliko kawaida. Alijituma na kufanya kazi kwa bidii kubwa sana. Nyuma ya upuuzi wake, John ni mtu makini sana katika kazi. Kuna muda unaweza kuhisi yeye ndio mfanyakazi wa kawaida. Wakati simu yake inaita wala hakuwa nayo, aliiacha ofisini kwake. Alikuwa nje kabisa kwenye sehemu ya kutengenezea taa na vifaa vya umeme, akikagua na kuhakikisha kwamba vitu vinaenda inavyotakiwa.
Hakujua muda ule mke wake amevamiwa na alihitaji msaada mkubwa sana kutoka kwake. Alikumbuka kuna vitu mkewe alimwagiza, akamwita dereva wake akampa hela na kumtuma kwake. Helen alikuwa chini amezimia, damu zimemtoka kwa wingi sana. Dereva alifika, akakuta mlango uko wazi. Aliingia mpaka sebuleni. Alichokutana nacho kilimtisha sana. Alijua kwa hali hiyo aliyokuwa nayo alihitaji msaada wa haraka. Alimbeba na kumwaisha hospitalini. Baada ya kuhakikisha kwamba huduma zote zimeenda salama, mgonjwa amepokelewa na anahudumiwa vizuri, ndipo akaamua kwenda kazini kumjulisha John kuhusu hali ya mke wake. Alifika akamuita pembeni na kumweleza kila kitu. John alishtuka sana. Aliposhika simu yake alikuta mkewe amempigia lakini hakuwa nayo. Alijilaumu sana. Aliondoka na dereva mpaka hospitali. Alimkuta mke wake amelala hajitambui. Mashine ya kupumua ilikuwa usoni mwake. Aliumia sana, akapiga magoti huku akilia kwa uchungu. Kwa kuwa dereva alishalifikisha lile jambo polisi, basi kila kitu kikabaki chini yao. Katika kosa Rita alifanya ni kumtuma watu wampige Helen, maana kuanzia siku ile ndiyo John alianza rasmi kumpenda mkewe. Hisia zake zikafunguka na kujikuta anampenda Helen kuliko kawaida. Yaani badala ya kuharibu ni kama alitengeneza njia. Asiye na wake ana Mungu. Bahati mbaya kwa Rita, mimba ya Helen ilikuwa salama, haijatoka, japo ilihitaji uangalizi maalum. Fahamu zilimrudia baada ya siku mbili na wakawaruhusu kurudi nyumbani. Kutokana na ishu iliyotokea, uliwekwa ulinzi mkali nyumbani. John akaacha kabisa kuishi kimazoea. Bado John alitamani sana kumjua ni nani alihusika na tukio lile la kumpiga mke wake, lakini haikuwezekana. Alibaki tu kumshuku Salma. Hakumuwaza kabisa Rita, maana alijua yuko anaendelea na masomo yake kama kawaida. Rita aliumia sana baada ya mpango wake kufeli, na kibaya zaidi hakuwa na uwezo wa kumfikia tena Helen, maana kwa ulinzi aliokuwa nao ni balaa, huwezi kumsogelea. Kilichomuumiza kichwa ni ile mimba yake tu. Alijua kabisa John yuko naye sababu ya mimba aliyokuwa nayo. Asijue kwamba sasa hivi hisia za John kwa mkewe zimepita kiwango. Baada ya kuona hali imekuwa ngumu kumpata Helen, aliamua kumfuata John mpaka ofisini kwake. John akiwa hana hili wala lile, sekretari aliingia na kumpa taarifa za ugeni. Aliruhusu akijua ni mambo ya kibiashara. Alishangaa sana kumwona Rita anaingia ofisini kwake. Alipata mshtuko lakini akauficha ili mambo yasiwe mengi. Uso wa Rita ulipambwa na tabasamu pana. Moja kwa moja akaenda mpaka alipokuwa John. Alimkumbatia na kumpiga mabusu mengi kisha akakaa. Karibu sana Rita. Asante sana mpenzi. Karibu sana. Asante, nimekumisi John wangu. Nimekumisi mno yani. Nimekuja huku kwa ajili yako. Rita, kwani si unajua kila kitu kimebadilika? Mimi nina maisha mengine sasa. Nadhani unaelewa hilo. John, usiniambie eti hunipendi tena. Ina maana umesahau ahadi zetu. John, tulisema tutaishi wote, hukumbuki? Hukumbuki niliacha kila kitu kwa ajili yako? Hukumbuki? Mungu ndo anajua. Mungu ndo anapanga maisha Rita. Mipango ya mwanadamu haina nguvu juu ya hatima ya Mungu. Jambo ambalo amelipanga Mungu lazima litatimia. Pia kitendo mlifanya wewe na mama yako, familia yangu haijakipenda kabisa. Kwa hiyo unamaanisha Mungu ana upendeleo? Haoni maumivu yangu? Haoni kabisa jinsi nilivyoteseka na upendo niliokuwa nao kwako? Rita, nimeoa na sitaki makando kando. Nampenda mke wangu. Siwezi kujihusisha tena na mwingine. Mimi sio John yule, nimebadilika sasa. Umebadilika nini? John, wewe kwangu ni yule yule. Nikikutazama namuona John wangu, liwalo na liwe. Wewe ni wangu, wewe ni mume wangu John. Rita, acha kuota, nina kazi hapa ofisini. Nitafute wakati mwingine. Nikutafute kwa namba ipi na umeniblock? Nikutafute vipi sasa? Nikutafute wapi? Unaweza kwenda ama nikuitie mlinzi. Nimesema niko busy. John, unanifukuza. Unanifukuza mimi wewe? John alipoona mambo yamekuwa mengi, alipiga simu, akaita mlinzi, akaja kumtoa Rita ofisini kwa nguvu. John, utajutia na kuambia, tutagawana majengo. Huwezi chezea hisia zangu. John, nitakuua. Alipiga kelele wakati mlinzi anamtoa nje, Lakini haikusaidia. Alitolewa nje huku akilia. Yalikuwa ni maamuzi magumu kwa John, lakini hakuwa na jinsi. Ilikuwa ni lazima afanye vile kulinda hadhi yake kama bosi, maana bosi kama yeye kuliliwa na mwanamke ofisini na kumchekea ni udhaifu. Hakutaka kumjulisha Helen juu ya ujio wa Rita. Alitaka mkewe asipate mawazo wakati ule, sababu kile kipigo kilimdhoofisha sana. Alihitaji upendo kuliko yale yaliyokuwa yanatokea. Helen, John aliita baada ya kumaliza kula tunda safi la mkewe. Usiniite hivyo bwana, mimi sitaki. Niite mke wangu. Nakupenda sana mke wangu. Salma aliamua kuungana na dada yake kufanya biashara. Alianza kujifunza kwa kusafiri na dada yake sehemu mbalimbali mpaka akapata uzoefu. Alisimama na kuzidi kujiimarisha zaidi kiuchumi. Alikuwa makini na akili yake ya biashara ilikuwa siku hadi siku. Aliamua kuyaweka mapenzi pembeni. John aliweka doa kubwa sana kwenye maisha yake. Alijikuta anawachukia wanaume wote, akiwaona kwamba ni baba mmoja. Uzuri wake uliwafanya wanaume wa Kware wajisogeze kutafuta nafasi, lakini hakuna walichoambulia. Biashara yake ilikuwa kwa muda mfupi, mpaka dada yake akawa anashangaa. Alifungua duka kubwa la vyombo vya ndani jumla na rejareja. Maisha yake yalibadilika sana. Alichokiingiza ni zaidi alichokuwa anakipata wakati ameajiriwa. Mdogo wangu, una nyota kali. Kwa nini dada? Yaani nimekuchukua juzi tu, leo unamiliki duka lako na bado unazidi kuchanua. Ah, acha dada, nina hasira sana na maisha. Pambana mdogo wangu, na kuona mbali sana. Juliana alizidi kumuimarisha siku hadi siku na kumpa siri nyingi za mafanikio kibiashara mdogo wake. Salma akaanza tu kuruka na ndege. Leo yuko Afrika Kusini, kesho yuko Dubai, kesho kutwa yuko huku. Akaunti yake ikawa inatuna siku baada ya siku. Taratibu tu akaanza kutoka kuwa bosi, akaanza kunukia uboss lady. Rita baada ya kufukuzwa ofisini alichukia sana. Aliona kabisa sasa John hana mapenzi naye. Alimchukia sana Helen. Alijua kuwa sasa tatizo sio mimba kama alivyofikiri. Tatizo lilikuwa ni Helen. John alionekana wazi sasa anampenda mke wake kuliko kawaida. Helen, nakuua, nisamee, nakuua shoga yangu, alisema Rita. Muda huo yuko bafuni kwenye hoteli aliyofikia akiwa anaoga. Sasa aliacha kuwaza mimba akaanza kumwaza mwenye mimba. Sasa siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa. Rita aliangalia salio lake na kukuta amebakiwa na shilingi milioni 16. Alijua kabisa ile pesa ingetosha kumuondoa Helena duniani. Kesho yake alisafiri na kurudi Dar es Salaam, akafikia hotelini. Lengo lake likiwa ni kutafuta genge la uhalifu ili wamfanyie kazi yake. Alizunguka mitaa ya Kariakoo, mwisho alikutana na watu wa kazi, akawapa kazi yake, wakaipokea na kumwambia gharama zake. Oya sister, roho ya mtu hatoki kizembe, wewe tupe milioni 15 hapa, aliongea mkuu wa kikosi. Jamani, nipunguzieni, mimi nina milioni 10 tu. Hatuui mtu kwa pesa ya nyanya, kauwe wewe. Unaona rahisi eh? Basi naongeza moja jamani, ili iwe 11. Ongeza 2 hapo, alafu tupe picha na maelekezo. Alafu lipia 8 hizo 4. Alafu hizo 4 tumalizie ukipata taarifa au ukiona amekufa. Nataka mumteke nimuue mwenyewe. Sawa sister, we tupe chetu. Rita alibadilika na kuwa mnyama. Kuna muda hata yeye hakuamini kama ni yeye anaenda kumfanyia unyama ule shoga yake. Mapenzi yameugeuza na kumpa moyo mgumu kuliko kawaida. Hakuna alichowaza zaidi ya kuua tu. Mipango ilikaa sawa, ilisukwa ikasukika. Watu wa kazi wakaingia kazini, wakachora ramani na kuingia Morogoro. Walikuwa ni watu wanaoelewa nini cha kufanya. Tayari walishajua kabisa baada ya kumteka tu Helen watampeleka wapi. Ramani ya mji wa Morogoro walikuwa nayo na tayari walishapata eneo la kwenda kumaliza kabisa Helen. Sisi leo tunaingia kazini usiku, uwe tayari. Walimpigia simu Rita kumpa taarifa. Sawa, msimdhuru mwanaume tafadhali, naomba msimfanyie chochote. Sawa, ila atulie, akileta nyoo atakufa naye. Helen na John walikuwa hawana hili wala lile. Baada ya kumaliza kula chakula waliingia chumbani. Mume wangu, nakupenda sana.
Nakupenda pia mke wangu. Hivi mume wangu, ikitokea mimi nimekufa, utaoa mwanamke mwingine? Swali lile lilimfanya John ashtuke. Akajiuliza inakuwaje Helen anaongea vitu kama hivyo. Mke wangu, kwa nini unaongea hivyo? Acha bana hizo habari. Sawa, ili natamani sana tufunge ndoa ile siku. Mimi nitafurahi sana. Nitakukumbatia kwa nguvu na katoto ketu kako pembeni. Halafu katakuwa kamebebwa na mama mkwe wako. Hayo ndio mambo ya kuongea sasa, na mimi nitakuwa nimepiga suti kali. Halafu sasa tunacheza mziki mpaka tuposti Kirima story. Kweli mme wangu, mbona sioni hiyo siku machoni mwangu? Unamaanisha nini tena? Yaani sioni machoni, hata nikifumba macho nivute picha naona giza tu. Najiona kama vile niko peke yangu, nimevaa nguo nyeupe, nimependeza sana. Aha, mke wangu, mawazo yako tu hayo. Yaani we angalia vizuri tu hapo pembeni. Mimi mbona nipo, nimevaa suti kali. Usiniache mme wangu, usiniache, nakupenda sana. Helen alimkumbatia kwa nguvu John. Sasa mbona unalia? Sitaki kukukosa maishani mwangu mme wangu. Usingizi uliwachukua, lakini ghafla walisikia milio ya risasi nje. Walikurupuka, lakini kabla hawajafanya lolote, mlango wa sebleni ulipigwa risasi ukaachia. Majambazi waliingia ndani na kuwakuta wamejikunyata chumbani. Kijasho cha uoga kiliwakaba. Walikuwa wanatetemeka kama wako ndani ya friji. Kuna maisha tunaishi tukiamini kabisa Tanzania ni nchi ya amani. Unakuta unaishi ndani huna hata panga, kwa sababu hujawahi kuwaza kama kuna siku utavamiwa. Unaamini kabisa Watanzania ni watu wa amani. John hakuwahi kuwaza kama kuna siku kama hiyo itatokea maishani mwake. Ukizingatia ndio kwanza anaanza kutengeneza maisha yake. Hakuwa na pesa za kusema hata awe na bastola ndani kama matajiri wengine. Alikuwa amejikunyata kumkumbatia mkewe, asijue nini hatima ya ugeni ule ambao ulikuwa unatisha. Majambazi walifika wakawatenganisha na kuwatishia bunduki. Majirani walisikia kabisa milio ya risasi, lakini wangeanzia wapi kutoka? Sio kwa risasi, bora hata zingekuwa panga. Kaa chini, kaa chini. Yaani bado yuko chini, lakini anaambiwa akae chini tena. Majambazi alianza kumpiga John mateke, akawa analia akiwaomba wasimdhuru, lakini kilio chake kilienda na maji kama chozi la samaki. Jamani, mwacheni mume wangu. Helen alipiga kelele. Kelele bwana. Alipaza sauti jambazi mmoja akimsukuma na teke la tumbo. Helen alilala chini anaugulia maumivu. Oya, mzimishe tu, alisema, msimuue mwanaume wala msimuumize. Mmoja alimkumbusha jambazi mwenzake. John alipigwa na kitako cha bunduki akazimia. Walimbeba Helen na kuondoka naye wakimwacha John hajitambui. Masaa mawili baadaye, baada ya uvamizi, ndio polisi walifika eneo la tukio na majirani wakatoka kwenye nyumba zao. Muda huo majambazi walishaondoka zamani. Walikuta walinzi wote wameuawa. Roho zilishaacha mwili zamani sana. Walimkuta John amezimia, wakamwaisha hospitali kwa matibabu, maana alionekana alipigwa sana kichwani. Mmesema walikuwa wanaishi wawili? Polisi alimhoji mmoja wa majirani. Ndiyo, anaishi na mke wake. Kwa hiyo wamemteka mkewe? Ndiyo afande, maana tulisikia kabisa mke wake anapiga kelele alipovamiwa. Mkuu, nimekuta simu tatu na humu wanaishi wawili. Mmoja wa maaskari alimwambia mkuu wake, twende hospitali. Maaskari waligawana majukumu, wengine wakaendelea na uchunguzi mle ndani, wengine walihitaji maelezo ya John. Walifika wakamkuta John ameshazinduka, anaomba kuondoka hospitali, ni kama alikuwa amechanganyikiwa. Naitwa Inspector John, niko hapa kukusaidia kuhakikisha kwamba mke wako anapatikana tena akiwa hai. Nahitaji sana msaada wako. Askari polisi baada ya kuweka sawa walianza kumuuliza maswali. Nisaidie afande, mke wangu na mwanangu. Ah. John alilia sana. Relax. Kwanza nimekuta simu tatu. Ziangalie kama unazijua. Hii ni yangu na hii ni ya mke wangu.
Ila hii nyingine siijui. Unasema hii huijui? Ndiyo. Yule inspekta aliwasha ile simu akaanza kuangalia namba zilizokuwa za mwisho kuwasiliana nazo. Kisha akachukua simu ya John akaanza kuziingiza moja baada ya nyingine. Alishtuka baada ya kuingiza namba ikasoma kwenye simu yake. Alimwangalia John kama anamtilia mashaka. Usikose kufuatilia sehemu ya 11 ya simulizi nzuri ya Washa Taa.